Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hey, Kalima Story kafurahi. Kalima Story kafurahi kalukaluka baada ya bosi wake Hamisa Mobetto Davido kumfollow.
Kama kawaida. Kwa manake bosi kapiga hatua.
Kumbe kama familia yako mnafurahi sana.
Haya ni mafanikio. Mimi sio kafurahi vitu vidogo vidogo kama hivyo. Sisi tunafurahia kwenye vitu michongo ya maana, michongo ya pesa, kwa sababu mtu kumfollow huwezi jua na lengo gani.
Michongo ya kuingiza pesa.
Kwa hiyo lazima hivi ni vitu vya kina Kalima Story, lakini sisi
Inawezekana akawa na lengo la kumharibu dada yenu.
ya kabisa. Lakini Davido si ana mke yule. Kwa hiyo lakini ndo hivyo, Kalima Story kafurahia sana baada ya kuona Davido amemfollow mwanadada Hamisa Mobetto.
Atumiche chipuko. Eti kwani Davido sana mke yule? Mke wanangu anaweza kala mtu.
Hawezi akaenda kule nani Hamisa sasa hivi. Hamisa sasa hivi hataki kuingilia mahusiano ya watu. Bora baki tu kuwa hivyo hivyo, lakini sio kwenda
Nilisikia hapa hivi juzi mwanangu kavunja ndoa ya mtu Kigamboni sije.
kina ICU kina Juma Lokole walikuwa wanamsingizia tu.
Au waongo wale.
Wale wote, yule mdada yule muongo Hamisa kabisa haki ya nani? Hamisa gani? Hamisa sivyo, sio level za kuchukua wanaume wa bongo bongo. Yeye anachukua watu wa nje. Nje kabisa, sio Afrika tena, nje.
Lakini nasikia yule jamaa alikuwa na pesa.
Nani yule ambao wa Kigamboni? Inasemekana hivyo lakini hatuna uhakika. Ana pado nyeusi.
Na alikutana na nani Uturuki na Hamisa Mobetto na anaonekana ndo akamlipia hadi surgery ya uo na nini.
Na inasemekana hivyo. Bana wewe unajua mambo ya watu lakini kwa sababu hatuna uhakika kama alienda kufanya surgery, kwa sababu tulikuwa tunamuona siku zote mafuta shuti anakula, yupo hotelini anafanya hiyo, ilifanyika sanga mpaka anarudi kila siku anapost picha picha, leo hivi hivi kwa nakula, jamani anauliza jamani sehemu ya location niende nikapate nikaenjoy maisha.
Mimi tena
Tulimuona siku zote, lakini watu wanasema kwamba kama unafanya surgery tujui na hatujui.
nilisikia lakini. Bwana Kalima Story bwana, baada ya kuona Davido kaweza kumfollow mwanadada Hamisa Mobetto amekuja na kuandika kwamba mkeni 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 mkeni, jezi zimemvutia mpaka Davido akaamua kumfollow mwanadada Hamisa Mobetto leo. Anasema Simba Queen kwamba Simba Queen wa Yanga lifoliwa na nani?
Okay. Anauliza ya anasema kwamba Simba Queen, yani nani huyo ndo Simba Queen huyo, yani maanake ndo mwanamke malkia wa Simba.
Umeelewa?
Je, wa Yanga huyo malkia wa Yanga alifollowiwa na nani? Nani aliyemfollow? Wakati Hamisa tunaona hapa amefollow na David.
Malkia wa Yanga ni nani?
Hatujui wapo wengine, maanake mtu yoyote.
Sasa unaona hiki alichokiandika Kalima Story ameandika Simba Queen wa Yanga lifoliwa na nani?
Yani maanake Simba tu anakuwa na haraka, anataka alipe bili, matangazo yanamsubiri nini, anamgongea hodi posti nini, kwa hiyo huwa yuko speed sana, lakini alichokuwa anakimaanisha ni kwamba
Ati lifoliwa alivyoandika lifololiwa.
yani yeye yuko haraka sana, ni kumwacha tu hivyo maisha yaende kama kawaida.
Queen wa Yanga ni nani?
Yani maanake mtu yoyote ambaye ni shabiki wa Yanga anaonekana anavaa majezi ya Yanga, au shabiki yote wa Simba anayevaa majezi ya huyo tumuite ni queen.
Huyo ni Queen.
Kwa hiyo
Sasa kwa Hamisa Mobetto tayari.
star sasa ambaye anajulikana kabisa huku kule yupo Wema Sepetu, ya by the way yuko Wema Sepetu Yanga. Kwa hiyo ndo maana, lakini Yanga yeye hana nguvu kivile, hatumii mbwembwe nyingi kama wanavyofanya wengine.
Hapa huyu hapa Zarination akaja akasema kwamba amuulize aliyomkuta Rick Ross, kiongozi wa timu Zari.
Davido wivu namsumbua, wivu namsumbua kwamba amuulize aliyomkuta David na Rick Ross, manake atapata na atapata loss, atapotea.
Davido. Analia amuulize aliyomkuta Rick Ross. Mbona Rick Ross anasema tena alikuwa amecomment tena kwa Kanani?
Alionekana kwa Huda
Yuko pale ameneti.
wale wote washikaji tu, unajua wanatafutaga watu ambao ni wale macelebrities ambao wanakuwa na wanafuatiwa sana na watu wafanyao biashara. Yaani yule yupo kwa ajili ya pesa. Yule Rich Forever yupo kwa ajili ya pesa. Anasema nani ambaye sasa hivi kidogo anaonekana kule East Africa na anatamba sana. Umeona? Kwa hiyo mtu anayefuatiliwa
Kwa kumbe watu wanageuza mambo lakini yeye anajua anachokilenga.
anajua anachokifanya, kwa sababu huwezi ukadate na watu wote. Alafu by the way mtu yuko Marekani.
Eti huwezi ukadate na watu wote. Kweli kabisa wanangu.
Wote leo mara utamwona yuko kwa Rick Ross, mara yuko kwa Rosalie. Sasa Rosalie this nini? Hapana. Yaani hawa wanafanya tu michongo za kibiashara na sio hayo watu wanayofikiria. Wanayofikiria hayo inakuwa sio.
Sema pia akili yetu sisi wabongo ndo tushawekeza huko sana.
Tumeshawekeza kule sana kwamba haya tutakuwa ni mahusiano, si tutakuwa nini, kumbe hapana kabisa, nayo mambo hayapo.
Huyu anasema kwamba Rick Ross yupo kila kona, mbona jamani? Kwa sababu kwamba jezi za mleta Davido kudadadadek. Hii ni breaking news kabisa. Kwa sababu kwamba jezi wapi bwana?
Alafu Vunja Bei ndo atengeneze jezi ya Hamisa peke yake kweli? Huyu mwingine anasema kwamba sasa hiyo jezi ama blausi. Kwa sababu kwamba ulisema kwamba Hamisa Mobetto lazima apate mwamba leo. Kwamba ulisema kwamba Hamisa Mobetto lazima apate mwamba leo. Kwa sababu kwamba Hamisa is a superstar bwana. Kwa sababu kwamba acha uongo wewe Kalima Story. Kwa sababu kwamba uzi wa dunia kwa utopolo mtateseka mno. Kwa sababu kwamba sio jezi bali ni Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba utakuta anataka sabuni ile ya 29 akasugulie gaga.
Nani huyo?
Eti Davido.
Kwa ndo mara kamfollow Hamisa Mobetto.
Utakuta anataka ile sabuni ya 29. Kwa sababu kwamba acha uongo wewe, alimfollow kitambo. Unaongopea watu, jezi yenyewe ni mbaya, wanaume wakivaa wanaonekana peace. Kwa sababu kwamba kavutiwa na baby sio jezi. Anasema ingekuwa jezi basi angekuwa kashazi agiza. Anasema anampa katoto, anampa kamtoto na kumfollow. Hajamfollow hajafollow jezi. Hapa na maana gani? Anampa kamtoto na kamfollow, hajafollow jezi. Hiyo na maana gani? So anasema kwamba yeye lakini alikuwa amemfollow Hamisa kwa uzuri wa Hamisa na sio uzuri wa Kwa sababu kwamba hata Justin Bieber alimfollow Mama J juzi au kuona.
jezi. Mama J trend mtandaoni wiki iliyopita.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo jezi zenu ni za kuvutia wateja sio? Kwa sababu kwamba hii sio tuache jamani. Kwa sababu kwamba peace kali zote zipo Simba. Anasema ndo mambo wametutolea hadi jezi. Umeongea saa kwamba kumekucha kumekucha mambo ni fire. Kwa sababu kwamba makorokocho bwana, yani msanii akimfollow mtu, kwamba yani msanii akifollow jezi ya msanii mwingine ni kama wamechukua kombe jamani kweli?
Kwa wanaona kama vile wanafurahia kwa kitu cha ajabu sana.
Sasa kwamba kawaida tumeshazoea hicho nacho kwa kudanga. Kawaida yake mara Rick Ross yani akichoki. Jamani.
Watu wana mambo.
Mwingine sasa kwamba Hamisa Mobetto kashaini kinoma. Anasema uzi ni mkali sana jamani, tukubali tukatae.
Kapendeza.
Kwa sasa kwamba yeye kampenda Hamisa na sio jezi. Sasa hiyo jezi ya kike ndio avae Davido.
Ya, anaweza anamnunulia hata mke wake. Anamnunulia mke wake afu naye anachukua ya kiume.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba zingevutia mngeenda beach kujichukua video kama pweza. Kwa sababu kwamba Davido abuza huyo. Kwa sababu kwamba ila Davido ni mnafiki jamani, mara unfollow Mama J, mara amemfollow Hamisa jamani.
Mama J ana kazi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.